Hi ladies and gentlemen, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Aki ninawapenda sana. Na before tuendelee, tafadhali usipite kama uja subscribe, uja share na uja comment. Niliwaambia hiyo kitu tu, hizo vitu tatu ndio mnaweza ni support nayo. Kusubscribe, kushare na kucomment. Unaona? Kama uko na rafiki yako anaweza taka yani kusikia ama kusoma, juu niliwaambia hii channel ni kama ni kusoma, una share tu, unaweza share kwa watu 10. Alafu nawaambia wasisahau kusubscribe na kushare na kucomment, just like that. And I thank God for everybody anakwanga akiwatch video zangu, wenye wananipenda na wapenda sana, hata wenye wananichukia, mimi sina ubaya na nyinyi. Juu lazima huwezi pendwa na kila mtu, ni kama vile tu Yesu mwana wa Mungu hakupendwa na kila mtu. You see? So leo nataka tuangalie about love. Upendo ni nini? Okay, unaweza kuwa wewe ni msichana, kijana akuja kuambia na kupenda. Inaweza kuwa common, kila mtu anaambia mtu I love you. Just like that. I love you. Aya, hata mimi niko na mtoto wangu na mkanga every time namwambia I love you. Hiyo ni yani ni natural. Love is a natural. But kuna hii kwa marriage, kama we ni mwanaume, kuna ile upendo nakwanga amependa, yani kuna ule mwanaume anakwanga amependa bibi yake kabisa. Kuna ule mwanamke anakwanga amependa bwanake kabisa na roho moja. Okay, when I say love, simaanishi ati watu hawapendani, kila mtu anapenda. Lakini kuna ile mapenzi yenye unajuanga kama umependa mtu, kuna vitu zenye huwezi kumfanyia. Tuangalie hapo. If you love somebody, ni kama umependa kitu yako, kuna ile kitu, hiyo kitu unaitunzanga vizuri. Lakini kama uipendi, utaitunza vibaya. Kama wewe umeoleka ama wewe umeoa, nataka uende uangalie, ufanye hiyo kachachi kwako. Wewe ndio unajuanga bwanako, wewe ndio unajuanga bibi yako. Ukitaka kujua mtu anakupenda na ile upendo ya ukweli, huyo mtu anakupendanga wakati wa shida na wakati wa furaha. Wakati uko nacho, wakati hauna. Wakati wa machozi, wakati wa furaha. Huyo ndio mwanamke ama mwanaume anakuanga amependa bibi yake kwa dhati. Lakini si ati saa ile tuseme for example ati nimekuja nimeoleka na bwanangu akiwa na afya ama akiwa na pesa, saa hiyo nitakuanga nimempenda. Nimewambia kuna tofauti ya yani kuna ile upendo ya kusema me I can die because of my partner. Mnaweza kufa juu ya partner yangu. Mi naweza kufa juu ya bwanangu. Mi naweza kufa juu ya mzee wangu, wa bibi yangu. Hiyo ndio the true love. Lakini kuna ile upendo yenyewe, ile ya mdomo tu, I love you. You see? Hata kwa nini kwa online mtu anaweza kuja kuambia hi Vanilla, I love you. Hata mimi nitajibu aje I love you too. Lakini kuna ile mapenzi yenye, mimi naongelea mapenzi yenye kwa marriage, ile upendo wa ukweli. Tuseme for example, mimi ni okay, kuna napenda hiyo for example, nilikuwa napenda hiyo sample sasa, nilioleka na bwanangu akiwa healthy, akiwa na pesa. Bahati mbaya, unajua kwa hii dunia, by the way, kama hii dunia inakuanga kupata kuisha. Unaweza sasa niko na afya ya mwili hivi, kesho niamke sina afya ya mwili. So ndio nilikuwa nasema if you love somebody, hata akigonjeka hautamuacha juu ati amegonjeka. Hautaacha bibi yako juu ati amegonjeka, ati uende sasa utafute mwingine. Kama we ni bibi, uende utafute bwana mwingine juu wako amegonjeka. That is not love. Love ni yenye, love huvumilia. Also in the Bible says, upendo huvumilia. Na upendo hauna chuki. Na upendo haunanga ubaya. So that things, ukitaka kujua mtu wako kama anakupenda. Kama wewe ni mzee, ulioa bibi yako ukiwa na kazi. Hata hiyo kazi ikiisha, juu si kazi alipenda, alikupenda wewe mwenyewe. Ata continue kukupenda. Kama alikupenda vile, hata kama ulikuwa chini, alikupenda hiyo chini yako, hata mkiinuka, endeni mapenzi yenu ikue juu.
Lakini sifike ati saa ile ati umeoleka ile, yani tuseme kama tuseme ulikuwa desperate, ama ulikuja tu mapenzi ya kusema kama ile tu ya kusema "I love you" na wewe unajibu "I love you too." That is not love. Lakini upendo yenye naongelelea ni kuvumilia. Kama the Bible says, the love will patient. Unaweza kuna watu wengine nilikuanga naambia, tuseme for example, unaweza niangalia hii color yangu, upende hii color yangu, lakini ile wakati color yangu itakuja kuisha, si utanichukia? Unaweza penda kitu vile iko, lakini hujapenda umependa quality. Hiyo quality inaweza ondoka, lakini the true love uvumilia. The true love inaweza kuwa hata unaweza sema hapana, mi hata kama wazazi wangu wananiambia bibi sio mzuri, lakini mimi napenda huyu bibi, nitakufa na yeye. Mi I can die because of my husband, I can die because of my wife. That is the true love. The true love ni ile ya kusema mimi siwezi umiza partner wangu, siwezi fanya partner wangu asikie vibaya because nampenda. Kama for example, if you love your heart, kama unapenda roho yako, huwezi hurt. By the way, hakuna mtu anahurtingi roho yake. Maybe ni mtu mwingine hapo nje anakujanga anaihurt. But if you love somebody, ebu itake care kama heart yako, vile huwezi umiza roho yako, hata huyo partner wako. Kama we ni bibi ama we ni bwana, chukua kama huyo bibi yako ama huyo bwana yako ni kama roho yako. Vile huwezi taka hata kama hii mwili yangu, for example, kama hii mwili yangu, hata hii mapua moja ikuje isikie uchungu, mwili yote haitakuwa na amani. So kwa ndoa, nataka tuangalie hii kitu. Take care your husband, take care your wife, na marriage itasimama. Na if it is not that, tutakwanga tukisema "I love you", mimi nakupenda, hivyo tu, lakini si ile mapenzi yani ya kuvumilia. Ni ile tu tukikosana tu kidogo, mimi na hata sikuwa nakupenda, mimi nilikuwa napenda, sijui nilikuwa napenda pesa yako, sasa hii imeisha, naenda kutafuta mwingine. That is not love. The true love ni ile yenye hata nikuwe nacho, nikuwe sina, I will go to be patient. So guys, leo nilikuwa nataka tuangalie kitu ya love. Juu kuna kitu zingine, by the way, inanisikanga uchungu sana. Ati unapata mwanamke ameoleka kwa miaka 2, miaka 3, alafu anaenda pale, kama ni pesa ilikuwa imempeleka mahali pale, inakuja hiyo pesa inakuja inaisha. Anaacha mtoto wa mwenyewe akiumia kwa roho. Kama ni mwanaume alikuwa amejitolea, alikuwa ameona kamsichana ati kakuoa. Eh? Mwanamke alafu akuje ile pesa saa ile imeisha, amekuja amemwashanisha. Ndio unapata vifo mingi zimepatikana. Mtu ameshikwa na depression, mtu ameshikwa na stress, ameenda amejiua. Because of nini? Because of love. Kama wewe ni kijana hujaoa, ama wewe ni msichana hujaoa, ama uko kwa marriage, uangalie hizi vitu hazipelekani, hata better tu utoke mapema. Hakuna haja ya kuwastiana time. Na time yenye si ya kuwastiana ni nini? Ni kusema kama bwanako anashindanga akikuumiza kila wakati, hiyo hapo hakuna upendo. Kama bibi yako anashindanga akikuumiza kila wakati, hiyo sio upendo. Upendo ni yenye ni unitekie care na mimi nikutekie care. Vile siwezi taka kuona hii jicho yangu ikinini ikiumia, juu mwili yote itaumia. The Bible says, wakati Mungu alipoumba Adam, alimuumbia bibi yake. Na alimtoa wapi? Kwa mbavu. Alimtoa kwa mbavu. Sisi tulitoka kwa bafu ya wanaume zetu. Lakini hebu niambie, kama huyu mwanaume, tuseme for example my husband, nipeane for example tu na my husband, anakujanga ananichapa usiku na mchana, anipatie amani. Hiyo ni upendo kweli? Hapo hakuna upendo. Na hakuna haja tuwastiane time. You see, hakuna haja tuwastiane time. If you don't love me, better mimi niende kwa mwenye ananipenda. Kuna mwimbaji alisema, mwenye unapenda akupendi, na mwenye hupendi anakupenda. Imagine saa zingine ndio unaonanga saa zingine mpaka marriage inafika, mzee anaua bibi ama bibi anaua mzee. Yani vifo mingi zimepatikana juu ya hii kitu. Na ndio nikasema hii kitu nitaongea initoke. Because if you love somebody, hakuna vile unaweza kuwa unapenda bibi yako ama unapenda bwana yako, alafu wenyewe ukuje umfanyie kitu yenye ya kumuumiza.
Haiwezekani. Because utakwanga ukimfanyia vitu mzuri juu umfurahishe. Nilisema hapa ni unitekie care na mimi nikutekie care. When you give me respect, I give you respect. You see? Na life itakuwa sawa. And if you are there, na unaonanga bwanako kabisa kabisa hata ananga shughuli na wewe. Mi naweza kuambia mapema mapema. Enda utafute mwingine mapema mapema. Usiwastiane time. No need to wastiane time. Hakuna haja. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla and ninawapenda sana. Na haki msisahau ile kitu yetu. Sawa guys? Na kama we ni bibi, usinyimane.